Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Hakikutokana na kupigwa na jeshi la polisi, bali kimetokana na nilichokisema homa kali ya mapafu. Hii ni sawa na kusema askari wa barabarani waliokuwepo siku hiyo walikuwa kwenye mwenendo wa kawaida kutimiza majukumu yao, lakini zaidi walitimiza majukumu yao hasa hasa baada ya kutokea na ukaidi wa kusimama kwa gari. Lakini hata hivyo, namna ushushaji ambavyo mliuona, hakukuwa kuna kipigo cha aina yoyote kilichofanyika, na hata kule lockup alikopelekwa hakukuwa na kipigo cha aina yoyote kilichofanyika, kwa sababu tangu kwenye gari dereva huyu alionekana kukosa nguvu. Lakini kilichothibitisha zaidi kwamba anaumwa ni kule kushindwa kupumua, na ndipo kufuatilia historia yake vizuri ambayo ilikuja kuthibitishwa kwamba ana tatizo gani. Ni ukweli usiopingika, nimesema kwamba baada ya dereva huyu kukaidi mara ya kwanza kusimama, mara ya pili kusimama, na mara ya tatu ndipo akaweka vizingiti barabarani ambavyo vilikuwepo pale kwa ajili ya kusaidia kusimama. Askari hawa walikuwa wanatimiza majukumu yake, walikuwa wanatimiza majukumu yao ya kila siku. Mtu yeyote unapokuwa umekaidi, askari hawawezi kupiga magoti kukuomba wewe uliyekaidi kusimama, kushuka au vinginevyo. Lazima askari watatumia nguvu ili uweze kutii sheria kwa shuruti. Kwa hiyo kwa ripoti hii ni kwamba askari wa jeshi la polisi waliomshusha mtu huyo hawakuwa na kosa lolote, isipokuwa walikuwa wanatimiza shughuli zao za kila siku za kuhakikisha kunakuwa kuna utii wa amri na sheria barabarani kwa madereva wetu. Maana yake RPC yeye kama msimamizi wa jeshi la polisi nchini, kwa maana ya hapa Mbeya, ahakikishe anatoa gharama za kuhakikisha tunauhifadhi mwili huu wa marehemu katika sehemu ambayo imekusudiwa.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.